Tupo katika maeneo ya Kwerekwe Jitimai na tumekutana na mtoto wa legend wa visiwani hapa Zanzibar katika mambo mazima ama masuala mazima ya soka. Tupo na Bwanga, tutapata kupiga story mbili tatu kuhusiana na soka ambalo yeye tayari amesharithi zile nyayo za baba yake. Zile nyayo za baba yake. Hili jina la Bwanga tunalikumbuka ni jina la baba yake, lakini yeye jina hili limekujaje kujaje? Bwanga, mambo vipi?
Mambo poa.
Kidogo unaweza ukatuambia hili jina la Bwanga kwako wewe umelipata vipi?
Kutokana na histori za wazee kwamba nilikuwa nikienda katika mechi vile wananiita mtoto wa Bwanga, mtoto wa Bwanga, kwa hiyo ndo limeselea hilo mpaka nacheza veterani yao ya watu wazima, kwa hiyo ndo inajulikana Bwanga mdogo huyo kama hivyo.
Naam, na katika historia yako ya mpira ulianzaje anzaje ama umeanzia wapi mpaka hapa sasa ulipo unaweza unacheza katika timu mbalimbali mpaka umefikia unakuja unacheza katika timu ya taifa ya vijana?
Nimeanzia mtaani, timu za mtaani, nimeanzia juvenile, nimeanzia timu yetu hapo inaitwa Royal, ne unajua timu zetu za mtaani, kwa hiyo ikavunjika. Nikaenda zangu nikachukuliwa meli 4 pia juvenile hiyo hiyo, nikacheza msimu wa pili. Na ile pia kidogo ikatokea hitilafu ikavunjika, kwa hiyo kuna academy ilikuja kuanzishwa inaitwa ZFDC. Kwa hiyo maisha yangu ndo akaanza hapo kutoka junior hadi sasa hivi nacheza daraja, niko hapo hapo.
Labda mipango yako katika soka, kama ikitokezea fursa ukahitajika uende ukacheze Premier, hili unalipokea vipi?
Naamini wakati sahihi utafika, wakati sahihi utafika, watu watarajie mazuri tu, wakati utafika na inshallah nitaonekana tu Premier.
Labda unaweza ukatupa sababu kuna umuhimu gani wa vijana ama hususan kwa wachezaji wa Kizanzibari wengi wanakuja wanaanza kucheza tangia stage ndogo, anakuja juvenile, junior, anakuja mtu mpaka anafikia Premier. Kwa nini havuki ile moja kwa moja, mfano akitoka daraja la tatu kama akienda zake Premier?
Yani umekusudia kivipi yani?
Yani kwa mfano kama hivyo wewe tayari hujaanza yani ile moja kwa moja, mfano umetoka juvenile ukaenda ukacheza junior. Tunakuta baadhi ya wachezaji wengine hapitii hizi stage zote, anakwenda moja kwa moja anacheza Premier.
Okay. Ni mfumo tu, ni vizuri kupitia stage hadi stage kutoka juvenile kwa sababu huu ni msingi wetu. Kwa hiyo unapopitia hizi stage ni kama mafunzo, ni kama skuli, kuna darasa, kuna la kwanza mpaka unafika form 4 unaenda mpaka chuo. Kwa hiyo yani ni vizuri kupitia hizi sekta za hizi academy kwa sababu hizi ni kama academy. Kwa hiyo unapopita juvenile, junior, center kama hivyo kwa madaraja unakuwa unajijenga vizuri, hata ukienda Premier yani watu wanapata kukufahamu vizuri na kiwango chako kinaweza kikadumu kwa muda mrefu.
Bwana Bwanga, wewe ni mwanafunzi kiuhalisia, lakini tayari pia umeshajiingiza kwenye masuala ya soka, na kwenye soka unaonekana kupitia nafasi yako unayochezea ni striker. Lakini je, ikatokezea nafasi timu fulani pengine uende ukacheze Tanzania bara imekuhitaji kwenye masuala mazima ya masomo, hili umelipanga vipi?
Mbele yani nakusudia unapochaguliwa kama hii, yani unapopata fursa kama hizo, ni choice yako mbele kuchagua kwamba kudili na mpira tena, lakini kusoma ni muhimu. Yani nitazungumza nao kama nikipata chance hiyo, nitazungumza nao, nitaambia bwana mimi nasoma, kama watanivumilia kumaliza kusoma, kwa sababu kusoma ni kila kitu. Nikimaliza kusoma nitaendelea tena na mpira, lakini malengo yangu nisome, nicheze mpira.
Malengo yako usome alafu
Yani nicheze mpira, nitoke kimpira, kwa sababu kusoma muhimu. Kwa sababu unaweza ukaenda nchi za watu, hata kama hivyo wapo wachezaji wetu wanaenda nchi za kigeni kidogo lugha inakuwa ngumu. Kwa hiyo kusoma ni muhimu sana.
Naam, tuje kwenye maswala mazima sasa ya wachezaji. Tunakuta kwamba wachezaji wengi wa hapa visiwani Zanzibar unakuta tayari wakishakuwa kidogo wanaanza kupata mafanikio ama wanaanza kufanikiwa, unakuta tena ile jitihada inapungua. Hili wewe kama wewe ukiwa ni mchezaji ambaye tayari unachipukia unalizungumzia vipi?
Ni kutokana na sisi tunakuwa tunatosheka. Ya, tunatosheka, yani unakuwa mtu unaridhika, tofauti na mpira wa kizamani. Zamani hamna kuridhika. Sasa hivi mpira uko kibiashara zaidi. Kwa hiyo mtu ukijikaza kidogo unaweza ukafika mbali.
Tofauti na zamani. Zamani mlikuwa hamna biashara, watu wanachezea yani ki ulegend kabisa kwamba mimi nataka nicheze timu yangu nifikishe sehemu fulani, hamna bwana mimi napata kipato hivi. Kwa hiyo na cut kidogo.
Hebu sasa tuje tuzungumzie ama tuje kwenye upande wa timu ya taifa ya vijana ya Zanzibar, pale ulipoitwa na kujulikana kwamba jina lako limo, uende ukashiriki ama ukatoe huduma yako kwa timu ya taifa ya Zanzibar. Hili wewe ulilipokea vipi?
Nilipokea vizuri sana kutokana na walimu waliona jitihada yangu, namshukuru Mungu. So kuchaguliwa nafasi kama hiyo ni kubwa na ni adimu. Kwa hiyo mimi nitaitunza hadi nitafika zangu, nitacheza Premier, nitacheza senior team ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Sawa, Wazanzibari wengi walitegemea timu itakwenda itafanya vizuri, itafanya vizuri inamaanisha kwamba irudi na kombe ama ifike japo hatua nzuri kama ilivyofika timu ya taifa ya wakubwa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Lakini matokeo yamekuja tofauti. Kiupande wenu, ikiwa nyinyi kama mkiwa kama wachezaji, hili nyinyi liliwagusa vipi na kitu gani kilipelekea mpaka mkawa mnakosa zile nafasi?
Maandalizi yalikuwa si mazuri sana kutokana na timu iliandaliwa wiki moja tu. Kwa hiyo huwezi kuandaa timu moja, huwezi kuandaa timu wiki moja. Kuna watu wanaandaa timu miaka, huo mwezi pia hautoshi. So yani viongozi watizame hii katika maandalizi. Maandalizi ni muhimu sana. Kwa hiyo tunataka support zao, maandalizi ya mazuri mara hii. Naamini mara hii maandalizi yakiwa mazuri tutarudi nalo kombe inshallah.
Na labda una neno lolote kwa uongozi wa chama cha mpira cha hapa Zanzibar kuambia kwamba kipi kinahitajika kufanyika katika hili?
Ni maandalizi tu, mimi nashauri kwamba maandalizi na tutafute channel za nje kutokana na wenzetu kidogo Tanzania bara wako vizuri katika mambo haya.
Sawa, Bwanga, kupitia hili ama kupitia timu ya taifa ya vijana ulionekana na ulionekanika sana, namaanisha kwamba hata ule uwezo wako pale ulionekana ulipoweza kufunga zaidi magoli mawili, lakini pia tulipata kusikia kwamba kuna chansi ama kuna channel ambazo zimejitokeza za wewe kwenda kucheza Ufaransa. Hili unalizungumzaje? Hebu tupe ukweli wa haya mambo. Kwa nini hatuoni lolote tena linaloendelea na hichi kitu tuliambiwa kwamba ni kipo?
Ya kilikuwepo na sijui kama sasa hivi kipo tena. Yaani uongozi wetu kidogo uko chini sana kwa masuala haya. Wenzetu Tanzania bara wakipata chance kama hizo wanakuwa hazichezei. Kwa hiyo sisi mimi naomba viongozi tunapopata chance kama hizi tusizichezee, tuzitumie sana kwa sababu ni chance adimu. Unapopata wachezaji wawili watatu wanaocheza nje katika timu ya taifa, yani inajenga timu nzuri katika taifa. So mimi naomba tu wasizipuuzie sana chance kama hizi.
Hebu funguka tufunulie kidogo, yani kitu gani hasa kilichokwamisha? Kwa sababu tunaambiwa kila kitu kilikuwa kipo tayari mpaka tiketi, na kwa ushahidi wa hili pia tiketi tutaweza kuzionyesha. Tufungulie sasa, kwani ilikuwaje kuwaje?
Ilikuwa ni visa tu, nimekosa visa mara mbili, so ndo issue ikabuma tena.
Tupo na moja ya wengine ambao wanamfahamu sana Bwanga kama mchezaji, lakini tukija tukizungumzia sasa kwenye masuala ya taaluma pale tunaenda kusema kwenye masomo. Mahir Dibala, wewe unamfahamu vipi Bwanga?
Katika masuala ya kimasomo, Bayu Bwanga na yuko vizuri sana, anapenda kushughulikia masomo, yupo katika masomo na pia bado yupo katika mpira, na tupo naye pamoja, tunashirikiana naye mpaka sasa hivi. Katika shughuli za kimpira toka najuana naye, toka kwa sababu tumetoka mbali sana, wadogo, toka tupo chipkizi sana, nilikuwa nipo naye mtaani hapo tunacheza mpira pamoja mpaka sasa hivi tunashirikiana katika timu ya skuli. Timu ya skuli ipo vizuri sana mpaka sasa hivi, tunashukuru tuko mbali katika timu yetu na bado kijana wetu anaendelea kutusaidia. Tunashukuru anatusaidia sana katika mashindano mbalimbali, tunaendelea kuwa naye, na hata ukiangalia mtaani hapa na katika timu zake, ukimwangalia Bwanga CR7 anatusaidia sana. Kwa upande fulani tunaweza kusema bila yeye hatuwezi kufanikiwa, ingawa upamoja, yani ushirikiano wetu sote tunaweza kufanikiwa, lakini anatusaidia sana katika timu zetu mtaani, Katika skuli, hata timu yake alokuwepo sasa mpaka timu ya taifa tunamwangalia sana na tunampa sapoti sana katika timu hizo, klabu zake hizo.
Bwanga wanasema wao kama mtaani kwao hawawezi kufanya kitu ama hakiwi kitu. Si maneno yangu bali ni maneno ya baadhi ya watu ama baadhi ya washikaji wanakitaa wenzake Bwanga ambao wanamfahamu vizuri sana kwenye kandanda, lakini pia vile vile kwenye masuala mazima ya taaluma. Kumbuka ulikuwa kwenye Nyanga Sports TV na leo tulipata kupiga story mbili tatu na Bwanga kama mchezaji kijana, mtoto wa legend ambaye anachipukia kwenye soka. Kumbuka ulikuwa nami Hafidhat Ali Khamis.